I&M Bank, tuko upande wako.
Tuko hapa kwa ajili ya kufanya makabidhiano kwa washindi wetu walioshiriki katika mchezo wa Patapata. Kama unakumbuka wiki iliyopita kuna watu wawili ambapo kila mmoja alijishindia shilingi milioni 5 5 kwenye ile jackpot yetu ya kila mwisho wa mwezi ya shilingi milioni 10. Na walioshinda kama mnakumbuka, tulikuwa tuna mwenzetu mmoja ambaye alikuwa anatokea Njombe na ambaye anaitwa, yeye ni mkulima, anaitwa Bwana Emmanuel Mapunda, na mwingine anaitwa Deonatus Ongo Fundi. Huyu ni kutoka hapa hapa Dar es Salaam Mbagala. Kwa leo wako hapa kwa ajili ya kuweza kukabidhiwa vitita vyao, sijui umenielewa, ambavyo walikuwa wameshinda. Na la msingi tu niendelee kuwakumbusha, kama uamini kwamba shilingi 300 inaweza ikakupa kuanzia 5,000, 15,000, 20,000, 100,000, milioni 1 mpaka milioni 10, basi amini hilo linawezekana, na nafikiri utaamini kwamba linawezekana baada ya kuona au muda mfupi ujao wakati tutapokuwa tunafanya makabidhiano. Lakini katika muda huu naomba nichukue nafasi muda huu kuongea na wateja wa Tigo ambao hivi sasa wanatazama kupitia channel mbalimbali kwamba kuanzia wiki ijayo kila siku ya Ijumaa kuna zawadi imeongezeka ambapo tutakuwa tunatoa boda boda moja kila Ijumaa. Kila wiki tutakuwa tunatoa boda boda moja, na pia kila mwisho wa mwezi ile milioni 10 itakuwa pia iko pale pale. Lakini niendelee kuwasisitiza tu wateja wa Tigo, zawadi ni nyingi. Kila wiki pikipiki inatoka pamoja na fedha taslim, kwa waendelee kushiriki Patapata. Na nafikiri kila mtu anafahamu utaratibu ni ule uliotembelea tu menu ya malipo ya Tigo Pesa ambao ni nyota 150 nyota 01, alafu baada ya hapo fuata maelekezo. Ukishafuata maelekezo, weka shilingi 300 yako. Ukishaweka shilingi 300 yako, baada ya hapo subiri, inawezekana ukawa mshindi wa zawadi nyingi nyingi ambazo zinatolewa kila wiki na kila mwisho wa mwezi kupitia Patapata Tigo Pesa.
Kwa majina naitwa Deonatus Hongo Mbura, ni mkazi wa Dar es Salaam, nimezaliwa Mbagala, nina umri wa miaka 22, mimi ni fundi umeme. For the first time nilisikia mchezo kupitia redio ya Clouds FM, kipindi cha Double XL, alikuwa anatangaza Mami Baby, akasema kuwa shilingi 300 inaweza kubadili maisha yako. Kwa hiyo cheza uwezavyo, unaweza ukawa ni mmoja kati ya mamilionea baadaye, ukashindia jackpot ya shilingi milioni 5 mwisho wa mwezi. Kwa hiyo nilitry kucheza mchezo, na last week kwamba nilipigiwa simu nilikuwa Magomeni nafanya shughuli zangu za ufundi, kwa niliambiwa kwa nimejishindia shilingi milioni 5. Kwa hiyo kwa kuwa nilipokea simu kwa mara ya kwanza nilikuwa siamini, I think ilikuwa labda ni watu wa utapeli, janja janja. Sometimes nikakaa nikawa nawaza, hii milioni 5 kweli yangu au sio mimi huyu? Lakini nikapigiwa simu kwa mara ya pili, nikaambiwa bwana tuongea na mtu fulani, nikaambia ndo mimi, basi umejishindia shilingi milioni 5. Hongera. Kikweli nijisikia raha sana, nilikuwa very very happy. So that kwa hiyo pesa hii nilopata nitaenda kutafuta chuo ili niweze kujiendeleza katika masomo yangu ya umeme. Hapa nilipoishia niweze kuendelea mbele kufikia ngazi za juu kabisa hadi kufikia ngazi ya degree, yani niwe engineer baada ya umeme. Nashukuru sana Tigo, nashukuru sana Clouds, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana wazazi wangu kunilea hadi hapa nilipofika. Nawatakia kila la heri.
Naitwa Emmanuel Mapunda, natokea Njombe mjini, najishughulisha na masuala ya kilimo, hususani viazi, maparachichi. Kwa ili tangazo nilisikia Clouds. Kuna sehemu moja nilienda kwa ajili ya kutoa kopi, nilisikia Clouds wanatangaza mshindi aliyeshinda milioni 5, nikasema hili swala linawezekanaje? Yule mwenye stationari akanieleza jinsi ya kufanya, jinsi ya kushiriki. Nilivyopata maelezo nikaenda kushiriki kama mara 4 hivi nilishiriki. Kwa hii mara ya 4 ndio nikabahatika kushinda shilingi milioni 5. Kwa hii pesa nitayoipata nitaenda, napenda sana kufuga, nitaenda kununulia ng'ombe ili niweze kujishughulisha zaidi kwa kuongeza kipato.
Nashukuru baada ya kupigiwa simu siku ya Jumatatu, mtu wa kwanza alikuwa ni rafiki yangu, maanake nilikuwa jirani naye, tulikuwa tunaendelea na shughuli, nikamweleza ile hali. Maanake kipindi cha nyuma kidogo tushawahi kupigiwa simu na matapeli, tukasema hili swala inawezekana ni wale wale, akasema hawa sio matapeli, inawezekana ni kweli. Lakini baada ya simu ya tatu nikajua kwamba si matapeli. Lakini pia nikatoa taarifa kwa familia yangu ya kwamba kuna mchezo nilishiriki patapata, maki na wao walikuwa hawajui, maki ni wachache wanaotumia line ya Tigo. Akasema patapata, akasema basi ngoja sisi tukajaribu tukasajili line tuone huu mchezo wanachezaje. Kwa hiyo na wao walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walienda pia kusajili line za Tigo na pia wakashiriki. Kwa siku ile ile walienda wakashiriki na pia wakasema ni kweli huu mchezo upo. Nashukuru na wao wamepokea na pia wamejiunga na line ya Tigo kwa ajili ya mawasiliano na michezo ya bahati nasibu pia.
Ni nini? Naomba uniambie.
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.